Kwa majina mimi naitwa Isaka Nkwabi Salasala, ni mzaliwa wa hapa na ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki. Mnamo mwaka 1889 wakaja Wajerumani. Shida yao kubwa ilikuwa ni kutafuta madini ya nikeli, lakini walipofika Ngasamo maeneo haya wakakuta miamba ya dhahabu ambayo ilikuwa wazi wazi. Ikabidi sasa wajikite kwa ajili ya kuchimba dhahabu sehemu hii. Wakachimba shimo hili mnaloliona mpaka mwaka 1913, vita vya kwanza vya dunia. Wakaja wakafukuzwa hao Wajerumani, wakaingia Waingereza. Waingereza ndo wakachimba mpaka kiasi kwamba wakabomoa maji hapa. Walivyochimba, walivyokuwa wakifanya kazi zao hapa, ikafikia pahala katika kufanya kazi zao wakatoboa maji. Walikuwepo watu wengi walikuwa wanafanya kazi ya uchimbaji humu ndani, vibarua na nini. Sasa yale maji yalivyokuja yakaja kwa wingi na kwa kasi kubwa, watu waliokuwemo ndani wote wakafia humu Nyamagana. Maana ya Nyamagana ni neno la Kisukuma kwamba walikuwa ni mamia, waliokufa mamia, yani magana. Mlinzi ndio aliyepona peke yake. Yeye alisema kwamba hawa watu katika kuchimba kwao wakafika sehemu wakakuta kuna kama kifuniko cha kuna mwamba ambao unatoa maji na ulikuwa kama vile kifuniko. Sasa wale wataalamu wa Kiingereza wakawa wanatazama pale, wanapotazama pale kwa mbele yake wanaona kana kwamba kuna mali nyingi sana kwa vipimo vyao vinavyoonyesha. Wakaja mara ya kwanza wanalalamikia hilo kwamba kuna mali nyingi. Mtaalamu mmoja anasema kwamba msifanye kazi ya kubomoa hapo, ni maji yapo mengi. Ule mwambo ulikuwa ni kama vile kifuniko. Unaona bwana. Mara ya pili, mara ya tatu, yule mtaalamu ambaye alikuwa anawazuia akawa hayupo. Wakaenda wengine, ndo wakaenda kuchokonoa sehemu hiyo, ndio maji yakaja kwa nguvu. Nyamagana ya mjini Mwanza na Nyamagana hii mahusiano yako pamoja, ni kutoka kwenye jina hili. Kipindi hiko wataalamu walikuwa wanashukia Mwanza wakija Nyamagana, neno ambalo lilikuwa linajulikana sasa kipindi hicho kwa wakati wa ukoloni huo. Unaona? Sasa hili neno kwamba tunaenda walivyokuja wale wakubwa wao sasa wale wa utafiti kuja mpaka hapa Ngasamo, wakakuta neno kwamba watu wamekufa magana, bano bachilile magana kwa lugha ya Kisukuma. Yaani watu wamefia mle mamia. Unaona? Sasa wale wakawa wanatua kule wanasema kwamba tunaenda wapi? Nyamagana. Ilikuwa ni kama senta yao ya kufikia pale na kuja Ngasamo kwenye kisima hichi cha Nyamagana.